Lakini niseme na watoa huduma ndani ya Tanzania, mabenki, Wizara ya Elimu inayo enroll wa Tanzania wakiwa wadogo, lakini Wizara ya Afya inayotibu wa Tanzania na wizara nyingine zote zinazotoa huduma. Hebu sasa twendeni tukatumie namba moja tu ya Mtanzania. Namba moja tu ya Mtanzania. Anapoambiwa Samia Suluhu ni namba 20 ndani ya Tanzania, basi taarifa zangu zote, taasisi zote zikivuta namba 20, awe Samia Suluhu mmoja yule yule, taarifa zile zile. Sababu sasa hivi naweza nikawa namba 20 NIDA, lakini nikienda Benki kuna taarifa zingine, nikienda afya nakotibiwa taarifa zingine, shule huku nilikosajiliwa taarifa zingine. Sasa hii inaleta hata usalama ndani ya nchi unakuwa na wasiwasi kidogo. Tunataka kujuana nani ni nani. Mwenyeji wa Tanzania ajulikane ni mwenyeji wa Tanzania. Mgeni aliyopo tumjue huyu ni mgeni aliyopo. Kwa hiyo mkitumia namba moja inayonitambulisha Samia Suluhu, kila taasisi ikifungua ni namba ile ile, ni Samia yule yule. Na hii itatupunguzia sasa napokwenda kutaka huduma huku, lete hiki, lete hiki, lete ya mtendaji barua, lete hiki, lete hiki. Nikitoka hapo na kwenda taasisi nyingine, lete, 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 lete. Hii itatupunguzia lete, lete. Kwa sasa tuna kazi ya kukagua taarifa zote za Watanzania walioko kwenye NIDA na namba zetu. Kwa hiyo kila Mtanzania ahakikishe kwamba taarifa alizozitoa NIDA ni sahihi. Kama haziko sahihi aende akarekebishe ili tumtambue kwa taarifa hizo alizozitoa. Na hapa tutaweza kujuana nani ni nani ndani ya nchi yetu. Kwa nitoe wito huo kwa taasisi zote zinazotumia huduma, zinazotoa huduma kwa Watanzania kutumia namba moja ya NIDA. Na hii itarahisisha pia NIDA, kwamba NIDA wana numbers wanazotoa kwa Watanzania. Akizaliwa leo tayari anaingizwa kwenye, akipewa tu kile cheti na hospitali kwamba Mtanzania kazaliwa, wa kike au wa kiume, ameingizwa kwenye mtandao, automatic anapata namba yake. Na taarifa zake tunaanza kuzikusanya kuanzia siku ile kazaliwa. Tunaanza na taarifa zake za hospitali, kazaliwa hospitali gani, saa ngapi, jinsia yake, kilo yake alipozaliwa, ana afya hana, ili taasisi nyingine ziweze kuchukua hizo taarifa na kumfanyia kazi huyu Mtanzania. Niombe sana watu wa wizara, Waziri Mkuu uko hapa, naomba lisimamie hilo.
Na tuwakaribishe wengine wengi zaidi kuiga mfano wa Airtel kutuletea teknolojia mpya hapa nchini.
Mheshimiwa Rais, umenipa maelekezo wakati mkuu wa mkoa ananitupia kamba, na maelekezo yako nikuhakikishie tumeyachukua. Umeniagiza tupeleke free wifi kwenye maeneo yote yaliyojengwa Machinga Complex. Mheshimiwa Rais, tutapeleka. Kwa hiyo nchi nzima, na tumejipanga vizuri, nchi nzima kulikojengwa kule walikopelekwa Machinga tutawaletea wifi nchi nzima. Lakini kwa Dar es Salaam tunayo maeneo ya wazi na maeneo ambayo yanakuta watu wengi wanakwenda kama Mlimani City na maeneo mengine, lakini tumeshaanza mazungumzo na kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais tutaweka free wifi kwenye mwendo kasi. Sehemu zote ambayo mwendo kasi wa Dar es Salaam unakwenda tutaweka, kwa sababu tunataka watu watumie huduma hii. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, Rais ameshaelekeza na sisi ni watumishi wake, tuko tayari kupeleka hii huduma kwenye maeneo, na kwa hiyo wananchi wa Dar es Salaam watakuelewa.
Salamu Mheshimiwa Rais mstaafu, hali yako?
Safi, habari za leo?
Njema, nashukuru. Nashukuru neema imeingia Tanzania.
Hongera sana.
Asante sana.
Sio neema. Nakushukuru sana, hongera sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayofanya.
Nashukuru sana.
Wewe binafsi na serikali yako, na maendeleo ndio haya tunayaona, tunayashuhudia.
Nashukuru sana.